Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika maelezo ya mji wa Madina na historia yake. Ni mimi Al-Mufattish Ustadh Ali Alhaidary, Malindi, Kenya. Mji wa Madina ulianza miaka 900 kabla ya kuzaliwa Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam, nayo ni miaka 1500 kabla ya kuguria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mji huo. Mji huo ulikuwa ukiitwa Yathrib na wakazi wake ilikuwa ni baadhi ya Waarabu wa kutoka Yemen na pamoja na baadhi ya kabila la Kiyahudi, Banu Qainuka, Banu Quraidha na Banu Nadhir. Hawa Mayahudi ndio walikuwa wasimamizi wa mji kama huu chini ya ufalme wa Persia ambao kwamba kwa mashuhuri kwa jina la Kifursi. Hawa ndio walikuwa wanachukua ushuru wa mji na kupeleka kwa mfalme wa Kifurusi. Baadaye waliguria kabila lingine la Kiarabu, nao ni kabila la Ausi na Khazraji katika mji wa Madina. Wakawa chini ya hawa Mayahudi na baadaye wakakosana na kufanya mapinduzi, ikawa Madina iko chini ya uongozi wa Ausi pamoja na Khazraji. Mji wa Madina iliwahi wakati mmoja kupita mtoto wa mfalme wa kutoka Yemen, nao watu wa Madina wakammaliza na kumuua huyu mtoto wa mfalme, jambo ambalo kwamba lilimkasirisha mfalme. Akaja mwenyewe katika mji huu wa Madina na kuamua kutaka kukata mitende yote iliyoko katika mji kama huu, au uondoshe mji huu mzima. Mmoja katika mashehe ambao kwamba ni wa Kiyahudi akamkataza, akamwambia usifanye hivyo, mji huu ataguria nabii pamoja na wafuasi wake, nabii ambaye kwamba ni wa mwisho, na natarajia akija akute ardhi ni njema na mji ni mwema na matunda na mitende iko ambapo kwamba itamfaa yeye pamoja na wale wafuasi wake. Yule mfalme aliposikia maneno haya kutoka kwa shekhe wa Kiyahudi, mwanachuoni wa Kiyahudi, akaacha ardhi kama ile akarudi Yemen, akasema lao si kwa huyo nabii ambaye kwamba anasubiriwa, basi ningeumaliza mji wote wa Yathrib. Ikafika zama akatumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka, na akakaa Maka kwa miaka 13, akapata mateso na maudhi. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha agure yeye na maswahaba zake katika mji wa Madina ambao kwamba alikuwa ukiitwa Yathrib. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia mji wa Madina akaubadilisha kutoka kwa jina Yathrib, akasema huu mji ni Madina. Ulipatiwa jina la Yathrib kwa sababu ulikuwa ni mji ambao kwamba una tabu, una balaa, watu walikuwa wakiguria mji kama huu wanakuwa wagonjwa. Yeyote anayekuja kwenye mji huu anashikwa na homa. Ndo ile homa ambayo kwamba alishikwa nao babake Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Babake Mtume alienda Madina akawa mgonjwa akafariki huko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa mdogo, umri wa miaka 5 kwenda 6, akaenda na mamake mji wa Madina. Mamake pia akashikwa na ugonjwa akafariki sehemu hizo hizo za Madina. Na Muhajirina walipogura mji wa Madina pia nao wakawa wanaanza kuwa wagonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauombea Mungu, Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mji ambao kwamba ni taiba, utakuwa mji mzuri, mji ambao kwamba utakuwa ni wenye nuru. Akauita Madinatul Munawwara, akauita Taibatu Taiba, ikaondoshwa jina ya la Yathrib na ikawa haifai kwa Muislamu kuita mji wa Madina mji wa Yathrib. Mji wa Madina ukapata nuru, ukapata baraka kwa kuguriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Mtume akauombea neema, akauombea uwe ni haram kama vile Sayyidina Ibrahim alivyoombea Makka iwe ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauombea mji wa Madina uwe ni haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia dua yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba Madina ina baraka, Madina ina neema, Madina ina amani, Madina inalindwa na malaika, haingii taun wala hatoingia Dajjal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajenga msikiti wake Masjidun Nabawi, nao ni msikiti wa pili kwa daraja, ukiwa msikiti wa kwanza ni Masjidul Haram, msikiti wa pili ni Masjidun Nabawi, ambao kwamba anayeswali Masjidul Haram Makka anapata, akiswali swala moja anaandikiwa kwa mswali swala 100,000. Anayeswali msikiti wa Mtume wa Madina anaandikiwa kama ameswali swala 1000, na anayeswali Masjid Aqsa msikiti wa tatu huwa kama alioandikiwa aloswali swala 500. Msikiti huu wa Mtume Una neema kwa kuwa umejengwa na Mtume na ndio sehemu aliyezikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Kubbatul Hadhara pale Madina. Kwenye ule msikiti utaona kuba, ile kuba ya Hadhara kala green, pale ndo alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini ikose baraka wakati sehemu aliokanyaga Sayyidina Ibrahim, Mwenyezi Mungu akaita watakhidhu min makami Ibrahima musalla, kwamba ifanywe musalla. Sehemu alokanyaga Mama Hajar Safa na Marwa, Mwenyezi Mungu akafanya min sha'airillah. Sehemu alojenga msikiti alojenga Nabii Allah Suleiman pamoja na babake Nabii Allah Daud, Mwenyezi Mungu asema alladhi barakna haulahu, kwamba tumetia baraka pambizoni mwake, yani Masjid al-Aqsa. Je, msikiti uliojengwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, msikiti ambao kwamba aliombea dua Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, msikiti ambao kwamba amezikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa kuna baraka ngapi? Na naam, kama alivyoomba Mtume, ukija Madina utaona tofauti, utaona watu wake wakirimu, maskari wake wazuri, maduka yake unapokwenda hata kununua tende utaona kwanza unakaribishwa kula, watu wanatabasamu, wafanyikazi wake wana ikramu, mpaka madereva wao wa taxi utaona ni watu ambao kwamba mashallah ni tofauti. Hapa msikiti huu kulitolewa nafasi, Mama Aisha aliwaambia watu wa Madina walipomzika Mtume atoe nafasi kuanzia kwenye kaburi ya Mtume, kwenye sakafu ya kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye msikiti, ili Mtume aone mbingu aiombee dua mvua. Kwa hiyo ni mtu kukanyaga Madina ni kukanyaga sehemu kwenye hewa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukanyaga sehemu ambapo kwamba Mtume macho yake yanaangalia mbingu kuiombea kheri na dua watu wa Madina. Na mtu kwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayekuja kunizuru mimi hala shafaati, amepata shafaa yangu siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atakayenizuru mimi kama alinizuru nikiwa hai. Ndio hapa sehemu ambapo kwamba ukiingia Madina Babu Salam utakuja sehemu kumtembelea Mtume. Mlango wa upande wa kushoto ile duara kubwa ndio sehemu aliozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mlango wa kulia hapo ni Sayyidina Abubakar na baadaye ni Sayyidina Umar bin Khattab. Kwa hiyo hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amewahimiza watu waende wakampikie salamu. Ukienda pale unamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume anarejeshwa roho na kujibu salamu. Hapa ndani kwenye ile duara ndio utaona kaburi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imejitokeza nje. Hapo ndipo pale alipozikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizikwa yeye, halafu wapili wake akawa ni Sayyidina Abubakar nyuma kidogo, na watatu wake akawa ni Sayyidina Umar bin Khattab. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe neema, atupe bahati ya kwenda kuzuru Madina, atujalie tuipende Madina, na atakaye kufa Madina na kuzikwa sehemu ya Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema siku ya Kiyama atapata shafaa.